It's another time, sema feeling good kwenye chati bora za nchini Tanzania. Yani hapa tukiwa na top 10 ya zile nyimbo mpya ambazo zilitoka kuanzia Januari mpaka Aprili 2026. Aise, ni kisanga tu, na hapa ni zenye viewers wengi kwenye upande wa YouTubeTanzania. Sema ubaya ni kwamba Watanzania wameshindwa kuonyesha kwamba wao ni the greatest of all time, kwa sababu Wakenya kwa sasa wameamka na wanazidi kuonyesha kwamba pia na wao wanaweza wakateka soko ndani ya East Africa. E bwana, nikianza na ngoma iliyoshika nafasi ya kwanza ni ngoma ya Final ambayo ina viewers milioni 10. Hii ni ngoma kati ya Biensol pamoja na Alikiba. Hakuna ambaye ametaka unyonge kwenye hii collaboration, lakini shout out sana kwa Wakenya, na ningependa pia niwape makopa kopa ya kutosha na much love kwa upande wa Wakenya kwa goma hili ambalo kwa sasa lina trend na linashika nafasi ya kwanza. Kwenye nafasi ya pili ni Tatulizana by Diamond Platnumz, ngoma ina milioni 9 na laki 3. Aise, ngoma ya tatu ni Happy by Diamond Platnumz ambayo ina milioni 8 na laki 1. Ngoma ya nne ni Darasa la Saba by Mbosso Khan Khan Shedede ambayo hii ina milioni 7 na laki 3. Ngoma ya tano ni Asante, hii ni ngoma ya Nandy the African Princess, milioni 6 na laki 4. Ngoma ya sita ni Usiniache by Ringtone ambaye kwa sasa ameonyesha pia ni kijana anayekuja kwa kasi. Ngoma ni milioni 5 na laki 5. Ngoma ya saba ni Baridi ambaye kafanya unyama sana mwanangu sana D Voice mnyama featuring Zuchu, ngoma milioni 5 na laki 2. Ngoma ya nane ni Toto by Rayvanny Vanny Boy akiweza kumshirikisha Salad, ngoma ni milioni 5 na 0.9. Yani hapa na mashabiki ambao nafikiri walikuwa ni kama 59,000 hivi. Sasa kwenye nafasi ya tisa ni ngoma ya Harmonize Konde Boy mwamba kama mwamba ambaye ameweza kushika nafasi ya tisa. Ngoma ni milioni 5 na vipointi vya mashabiki ambao pia na wao wameweza kuonyesha love na much respect kwa upande wa Harmonize. Nafasi ya 10 ni Nasinzia, hii ni by Nameless Kenya pamoja pia na Marioo waliweza kushirikishana, lakini good luck ni kwamba Watanzania katika hizi chati wameweza kufanya unyama wa kutosha, kwa sababu nikianza kwenye nafasi ya pili mpaka nafasi ya tisa hao wote ni Watanzania. Sema Wakenya, licha ya kwamba ameweza kuonekana kwenye nafasi ya kwanza na nafasi ya 10, lakini sisi kwa sisi tunajua kabisa kwamba aliyeshika nafasi ya kwanza ni kutokea Kenya. Kwa hiyo hii ni chachu kwa Watanzania kuonyesha ubora zaidi, lakini pia kuwa na ushindani ambao utakuja kutusaidia ndani ya East Africa. E bwana, tukutane kwenye comment.